Leo nimefurahishwa kwa kuapishwa kwa Kindiki. Ya kwanza, najua Mheshimiwa Kindiki amejaribu kwa ile kazi alikuwa amepewa na Mheshimiwa Rais. Mambo ya security alikuwa amesimamia sana, kwa sababu tulikuwa tumeona mambo ya Al-Shabaab haikuwa, tumeona mambo ya bandits pale yeye amemaliza, na tunajua atafanya kazi, na Mungu anajua alikuwa amepanga ya kwamba kama Kindiki atakuwa naibu wa rais, tayari ilikuwa imepangwa, kwa sababu mbeleni walikuwa wamesema, na tunajua Kindiki kwa uzuri tangu akwe senator amekuwa waziri, tunajua kazi yake ni mzuri. Tunajua kutoka sasa Mheshimiwa Rais atafanya kazi, yeye watoke nje waende wafanye kazi. Hiyo ndio tunataka, na tunajua ya kwamba ile kelele ilikuwa huko mbeleni haingeweza kazi ifanyike, kwa sababu kufurutana kwa familia ya serikali kama hiyo itakuwa ngumu, lakini tunajua ya kwamba kutoka sasa hivi waende mbele wafanye kazi. Na pia nashukuru wabunge, nashukuru pia Senate, nashukuru pia koti ya Kenya kwa sababu wamefanya kazi ya maana kwa sababu ya kufuata sheria. Tunataka pia wafuate sheria, waangalie uchumi ya Kenya, wakae chini waangalie uchumi iko namna gani, mambo ya mabarabara, mambo ya mastima. Tunataka serikali wakae chini wafanye kazi, na sisi tutawaunga mkono wafanye kazi mzuri, wasiwe na haja na mambo ingine, hiyo haitasaidia. Twende mbele, nafikiri ni hayo tu.
Kwa majina ninaitwa Michael Bitok kutoka Nandi County. Tuliona kuapishwa kwa Kindiki tukafurahia. Tulifurahia unapo tunajua ya kwamba Kindiki ni mtu mchapakazi. Kindiki alichapa kazi akiwa waziri na saizi kama amepewa akuwe deputy president, tunajua ya kwamba president hatashughulika shughuli nyingi. Anajua ya kwamba iko mtu ana mchapakazi, na hiyo ndio tunahitaji Kenya hii. Na tunataka tuambie Kindiki asikuja akaseme milima kama vile Gachagua alikuwa anasema milima. Sio milima, ni Kenyans na ni wa Kenya. Na hiyo kiti ni ya Wakenya, sio ati ni ya milima na sio ya Nandi, sio ya Rift Valley, ni ya Wakenya jumla. So hivyo ndio tunahitaji mchapakazi kama Kindiki, na tunajua Kindiki ataweza hiyo kazi.
Kwa majina naitwa Charles Kitur. Kuapishwa Kindiki Abraham Kindiki Kiunjuri, nategemea anafanya kazi kulingana na vile yako na heshima, juu amekomaa kisiasa.
Kwa majina naitwa Triza Juma kutoka Kapsabet. Mi sijafurahishwa, si tulikuwa tumezoea Gachagua, sababu Gachagua alikuwa mtu wa maendeleo. Hatumtaki huyo mwenye ameapishwa, tumekataa.
Kuapishwa kwa Professor Kithure Kindiki is a good advice kwa sababu is a good thing to be done in Kenya. Kwa sababu gani? Kindiki ako na humility, ako na unyenyekevu, sio mtu proud.
Kwa majina naitwa Celestine Chebet from Kapsabet, na tumefurahishwa kuapishwa kwa Kindiki sababu Kindiki hana kiburi. Ule mwingine alikuwa na kiburi mingi sana, na huwezi fanya mtu na kazi na mtu mwenye ako na ujeuri sana. Ni ngumu sana kupanga serikali na mtu mwenye anapiga kiburi. So nimefurahishwa sababu ule mwingine hakuwa na heshima, huyo ako na heshima kubwa, na ukiwa na heshima lazima kazi itafanyika. Na kama hakuna heshima, hakuna kazi mtafanya kama mwingine ako na kiburi. Nimeshukuru, nimependa ameapishwa, kazi iendelee. Hata huko Kirao hatuna chochote sababu hii maneno imetuletea shida sana. So tunashukuru, tumefurahishwa na tumekaribisha. Tumemkaribisha na wafanya kazi na president ili watu wa Crown wapate kitu.
Kwa majina ni Joakim Kipchumba kutoka Nandi County. Sasa nimefurahia kwa siku ya leo kuapisha kwa Kindiki awe deputy president. Ya pili, kwa Gachagua atoke, kwa hiyo magesi yake hiyo alikuwa nazo tangu uhuru wa Kenya. Hakuna deputy ama vice president anafanyanga maneno kama hiyo mbele ya mkubwa yake. Sababu kama mtu anaweza ongea mbele ya mwisho ya mkubwa yake, sasa alikuwa anafanya yeye mwenyewe ni mkubwa kuliko mwingine. It is very good kwa Senate na County Assembly kutimue kwa serikali. Kindiki ako chonjo ni hapa.
Hatujamjua vizuri, lakini acha tuone kama tutafanya naye kazi vizuri kushinda Gachagua.